Watu ambao wanasema ndani ya Chadema mnamshikilia mwenyekiti wenu Freeman Aikaeli Mbowe kwa nguvu zote na kwa jitihada zote, ni kwa sababu ni mtu tajiri na ni mtu mwenye fedha, na mara kadhaa amekuwa akitumia fedha zake kuisaidia shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya chama. Hivyo amuhitaji kiongozi maskini ambaye huenda hatakuwa ni rahisi pengine kununulika na kuiuza Chadema.
Sikiliza, Mbowe kwenye Chadema sio kwamba yuko kwa sababu ana hela. Mbowe Chadema yupo kwa sababu na wewe unajua ni kati ya Watanzania wachache waliyepigania mageuzi nchi hii. Mbowe kwenye Chadema, kama kuna mtu ameumizwa biashara zake wakati wa Magufuli ni Mbowe.
Kwa hiyo mnamtetea sasa hivi
Hakusalenda, hakusalenda. Ninachotaka kusema, angekuwa ni mtu ambaye hana msimamo angesalenda.
ili afidia biashara zake alizoumizwa
Hakusalenda, na amesaidiana na wanachama wengine na viongozi wenzake kujenga hiki chama. Chadema imejengwa, ni chama kiko chini kwenye vitongoji, imejengwa, na ndio maana ukichora grafu ya ukuaji wa Chadema, Mzee Mtei, Mzee Makani wameongoza miaka 10.
na wakaondoka.
Walianza na Chadema ikiwa na wabunge 0, waliacha Chadema ikiwa na wabunge 5 tu na madiwani 45. Mbowe ameichukua mpaka 2015 Chadema ilikuwa na wabunge 73, madiwani 1108 na wenye viti wa vijiji wengi, na inaongoza halmashauri nyingi. Kwa katika kipindi chake pamoja na viongozi wengine, lakini kwa ubunifu chama kimejengwa kikamilifu, na nadhani hata watu wengi wameijua Chadema ikiwa inaongozwa na Mbowe kuliko wakati mwingine wowote. Kocha Mbowe yuko Chadema na wanachama wa Chadema wanadhani wanamhitaji kuendelea kuwepo, sio kwa sababu ana hela, ni kwa sababu ni mtu ambaye ana msimamo thabiti kwenye mageuzi. Na mfano na we mwenyewe unajua.
Tafadhali Hado, tafadhali Hado, kuna kitu nataka kusema kujua alichokisema Benson
Hapana, mimi nasikiliza kwa makini, nasikiliza kwa umakini.
kuhusu swala hilo la fedha. No, no comment juu ya hilo.
Naam. Masuala ya ndani ya Chadema ni mambo ya ndani ya Chadema. Naam.
Sante Benson. Wakati ambapo Tundu Lissu anatangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna baadhi ya watu ambao walimuuliza maswali, baadhi ya waandishi wa habari wakisema ya kwamba Tundu Lissu anaweza akawa ni kiongozi mzuri, lakini ya kwamba ni mtu ambaye hana busara na vile vile ni mtu ambaye ana maamuzi ya haraka, huenda kutokana na maamuzi yake yale ikapeleka chama mrama kidogo. Wewe umefanya naye kazi kama naibu katibu mkuu wa chama, unahisi kwa wakati huu, katika siasa za wakati huu, vyama vya upinzani tunahitaji kiongozi wa aina gani, ama vyama vya upinzani vinahitaji kiongozi wa aina gani? Kiongozi aina ya Tundu Lissu ambaye ni hapo na hapo kama watu walivyoeleza, ama kiongozi aina wa mwenyekiti Mbowe wa taratibu?
Kwanza nikwambie, mimi nimefanya kazi na wote wawili. Mtu anayesema Lissu hana busara hamtendei haki. Angekuwa hana busara asingekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema. Lakini mtu akisema kwamba Mbowe yuko taratibu hamtendei haki. Labda hamjui Mbowe. Labda hamjui Mbowe. Sasa kwa maana hiyo, Mbowe na Lissu ni viongozi wa Chadema na wameongoza hiki chama kwenye capacity mbalimbali. Mbowe alianza kuwa mwenyekiti wa vijana, Lissu alianza akiwa mkurugenzi mwenzangu wa sheria, mimi nilikuwa mkurugenzi wa organization. Kwa hiyo tumeongoza hiki chama kwa muda wa kutosha, na mimi Lissu nimemkuta amejiunga Chadema mwezi mmoja wakati mimi najiunga tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2004. Kwa hiyo Na kugombea ni haki yake kwa mujibu wa katiba ya chama, na wenye uamuzi ni wanachama wa Chadema ndio watakayeamua. Lakini kama kuna mtu mwingine anapiga kelele, huyu anapiga kelele kwa sababu haijui Chadema, kwa sababu Mbowe hajawahi kugombea peke yake, na LISSU kugombea hata kuwa wa kwanza kugombea na Mbowe.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana wakili, Mheshimiwa Rais wa TLS. Unahisi ya kwamba katika siasa za nyakati kama hizi vyama vya upinzani inahitaji viongozi wa aina gani?
Kwanza nirudi pale nyuma kidogo, ulinikatiza nikajua utarudi kwangu kunirudia.
Nimerudi, tafadhali.
Kuna hili moja nilieleza kwamba chama cha siasa kina perform public duty. Sikusema kwamba ni mali ya umma. Yaani Kiswahili chake nisema, yani kitu binafsi kinachofanya kazi ya umma. Kwa hiyo umma inachangia kwenye ile kazi wanayofanya. Lakini usikiangalie chama away from capacity ya wale wanaokianzisha na kukiendesha. Kwa hiyo lazima tukitizame kwa sura hiyo. Tukitizama kwa sura hiyo utagundua kwamba mnapoanzisha kusema kustaafu kwenye vyama vya siasa is a fallacy, ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini. Ndio maana tunataka hata wagombea huru wawepo. Nao wagombea huru nao watakuwa na ofisi hivyo hivyo, watakuwa na wasaidizi, wataendesha michakato yao na shughuli za kisiasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka wananchi waliangalie kwa sura hiyo. Lakini umeniuliza la pili kwamba ni watu wa namna gani. Mimi ninachoamini kwamba taifa linahitaji viongozi wa kweli ambaye kama ameshindwa anasema hapa nimeshindwa, ili alifai anakuambia ili hapana alifai. Pili, viongozi wanaopenda katiba, yani utii utawala wa sheria, niseme kwamba tuheshimu sheria tunazojiwekea na taratibu toka ndani za vyama mpaka nje ya vyama. Tatu, viongozi wanaopenda watu. Mimi naamini kiongozi mzuri ni yule anayependa watu. Yani mimi Bwana Odemba nikiwa kiongozi, raia wangu asife kwa malaria, lazima nijue kwa nini amekufa, na hicho kifo nipate taarifa zake. Kwa sababu gani? Tunataka kiongozi mwenye kupenda watu. Kwa nini tunasema hivi? Watu ndio msingi wa taifa, na zawadi pekee ambayo watu wanayo ni utu. Lakini vile vile nchi yetu inahitaji kwenye upande wa upinzani inapenda viongozi na inahitaji viongozi ambao wako tayari kuacha ego, yani ile boastfulness kwamba mimi, yani ile kusema kwamba lazima viongozi wawe tayari kuacha, kushuka chini na kuangalia maslahi mapana ya taifa na ya Watanzania. Na la mwisho tunahitaji viongozi ambao wanaelewa mantiki ya uwepo wa vyama vya upinzani. Kwa nini nasema anaelewa mantiki? Yaani lazima kiongozi aelewe huyu ni ado wa ACT na amheshimu. Yaani isifike wakati unaweza ukasema neno ambalo kesho unashindwa kumtizama usoni mwenzako. Lazima uelewe Kigaila lazima awepo kwenye Chadema. Na vile vile ukimwona mtu yuko CCM usisikie kutaka kumpoteza. Yaani tunavyotaka ni Chadema ikiingia CCM nayo iwepo, ajionee namna ya kuwa chama cha upinzani. ACT akipita naye Chadema ajifunze kuona namna gani anaongozwa na ACT. Tunataka viongozi ambao ni pragmatic, wanalitazama taifa, lakini wako tayari kushauri kwenye mambo ya msingi na wako tayari kusimama kuhesabiwa inapobidi. Ndio aina ya viongozi taifa letu inalitaka. Na mimi ushauri wangu na maombi yangu kwa Chadema, mimi ningeulizwa Chadema leo kamati kuu unaishauri nini, ningesema mimi nashauri wasitishe chaguzi zote, waweke mkazo kwanza kwenye mambo hapa ya juu, waweke mkazo kwenye mambo yaliyoko mbele ya taifa, kwa sababu Watanzania wa ndani, kwa sababu Tanzania tuna watu wawili, Chadema na ACT.
waache kufanya uchaguzi
Hawa wengine wako ACU, tuko kwenye maombi.
Lakini kuna CUF.
Sikiliza bro, yani ninavyokuambia tuna Chadema, tuna ACT.
Kuna NCCR.
Uzuri mimi sio rais wa TLS tu. I'm a practical politician, nafahamu. Kwa hiyo tuko kule chini of the grassroots. Tunawakuta Chadema, tunawakuta ACT. Kwa hiyo ni vyama ambavyo Chochote mnachokifanya hapa, ninavyowaambia, chochote wanachotaka kukifanya wao, mkikiangusha, mmeliangusha taifa. Mmeangusha moyo wa mageuzi, mmeangusha moyo wa mabadiliko. Kwa hiyo chochote kile mnachofikiri kinaweza kikateteresha moyo wa mabadiliko, wala msiogope kukisuspend. Tufanye kazi kubwa ya nchi. Nyie ndio mnaotakiwa muongoze watu kufikiri kama serikali mbadala, mufikiri kama watu mbadala. Na nyinyi muache hiyo ego, yani kusema tutafanya tu, katiba zetu zinafanya, kwa sababu kuna wakati tunaenda sehemu unaona chungu cha moto, lazima tukiweke, tafuta vitambaa, kishike, kiweke pembeni. Tunalihitaji taifa hili zaidi, tunahitaji mageuzi zaidi, tunawahitaji wote zaidi, ili mwisho tutoke tukiwa salama. Mimi hiyo ndio picha yangu nayoitazama.
Asante, asante.